Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na watazamaji wa Abuu Othman TV, leo tumepata bahati kutembelewa na bingwa kabisa huyu katika usomaji wa Qur'ani tajwidi, Al-Ustadh Abdallah Kombo Ali almaarufu Abdallah Osta ametutembelea hapa, na kama ambavyo mtakuja kuona baadaye kidogo namna alivyokuwa akitabaruku katika kusoma matasar min al-Qur'an katika siku yetu ya leo.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Ustadh Abdallah Kombo Osta, wewe watu waweze kukufahamu walau kwa ufupi, Abdallah Kombo Osta ni nani hasa katika fani hii ya usomaji Qur'ani?
Ah. Mm. Mm.
Yani umekuwa ni mtu maarufu, watu Abdallah Kombo Ali, Abdallah Kombo Osta, Abdallah, yani Abdallah Kombo Ali, Abdallah Osta ni nani?
Eh, mm.
Pengine sikuzaliwa, lakini kueleza tu kwamba katika hili la fani hii ya Qur'ani, Abdallah ni nani?
Mm, mm, mm. Mm. Mimi nashukuru kwanza
Ndio.
leo kuwa nimepata bahati ya kupata kijimwaliko kutoka katika chaneli yetu pendwa Abuu Othman. Nashukuru
Ndio.
mimi bwana kwa katika jambo hili la fani hii nimeanza kuipenda tu kwanza.
Qur'ani yenyewe.
Kwa kipindi na kama miaka 9 hivi nikajikuta tu kwamba kwanza mambo haya napenda.
Sawa sawa.
Wakati huo sijui hata kusoma Suratul Fatiha, ila tu nikimsikia mtu asoma basi kiukweli nashawishika sana akiwa asoma Qur'ani au kama ni ile milango yetu ya Maulidi kule, simtudolali zile, au saa nyingine pia hata adhana inatokea kwamba ni moyo wangu
Sawa sawa. Wapendezwa.
yaani napenda sema ile jambo na mimi nitalijua lini? Umeona?
Sawa sawa.
Basi ikaenda baba akanipeleka madrasa nikaanza kusoma. Na moja katika walimu zangu pia ni yeye ndio alinifundisha yaani madrasa na nini kwanza kujua jua zile sijui nini alif b t zile.
Ibtidaia zile.
Wapo wengi kina Ustadhi Kitumbo, kina mwale.
Ambayo hiyo ni wapi?
Hiyo ilikuwa Majengo Tanga.
Mkoa wa Tanga mjini.
Majengo.
Sawa sawa.
Baada pale ikaenda
Na huku unakwenda shule unarudi pale.
basi madrasa.
Sawa sawa.
Lakini huku napenda hayo mambo kama kwamba
Unapenda ukisikia, na katika kupenda kwako hivyo kusikia mfano mtu anaadhini ukiwa na umri wa miaka 9, ukisikia mtu anasoma Qur'ani, ulikuwa hasa ukipendezwa na ile Qur'ani yenyewe, adhana yenyewe, au ni kutokamana na zile naghama za wale wanaoadhini?
Naghma, lakini ilikuwa sijui rasti ni ipi wala bahati napendezewa.
Lakini wapendezwa tu kwamba
Tena moja katika watu ambao ndo nimeshaishika mpaka kuipenda fani hii ni ustadhi wangu ambaye ndo mwalimu wangu mpaka leo, wakati kifani Ustadhi Abdullah Rajab kipindi kule Tanga Shams Maarif alikuwa kaja soma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi huwa alikuwa ndo sana ni yeye ndo anayenikonga soma yake.
Ile soma soma yake.
Walikuwepo wasomaji wengi, lakini yeye ndo sana ndio alikuwa nikimkonga kiasi ambacho ikawa pia kuna maadhi yake fulani huwa nina
Sawa sawa. Unayo.